Asante, mimi naitwa Engineer Kevin. Mimi ndio supporter wa William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Unajua hii vitu, mimi ni supporter wa William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niwaambie hivi my friend. Saa hii hata mupige kelele, hii kelele hao wanapiga, tumepiga kutoka kitambo. Hatujaanza leo. Hii kelele tumepiga from 1963. Yeye bado kuna hiyo ugonjwa ya kupinga. Wacha wapinge. Mimi nilishakataa mambo ya kupinga serikali. Tumepinga. Baba yake alipinga. Yeye pia bado anapinga. Sisi Raila Amolo Odinga alituingiza kwa serikali na tutasimama na serikali. Na sisi tunajua uzuri ya serikali na kuna vitu ambavyo tunataka kwa serikali. So acha niwaambie hivi my friend. Mimi kama engineer sitakubali mtu yoyote anakuja kupinga serikali na hana agenda. Ukitaka kutoa William Samoei Ruto, kuja na agenda. Wacha kupiga panganga. Hii panganga ndio tulimwona tulishindwa nayo 2022. Because tulipiga panganga, tukafukuza Ruto Jacaranda hapa, baadaye tukashindwa. Mnashinda mtu ambayo amewajua kupanga na sasa anafanya maendeleo, we kazi yako ni kupiga kelele. Ndio tumesema kama ODM, kama kuna mtu yeyote ambaye atakuja kwa ODM kuharibu vitu ambayo tunafanya kwa serikali, hata kama ni Sifuna vile ametumwa na Gachagua, hatutakubali. Yeye lazima atoke ODM na aende. Tumejua watu wengi wametumwa, watu wengi wanalipwa. Sasa hii pesa inatembea, na hiyo pesa ina sponsor na Gachagua na ameenda kuleta kutoka USA. Hiyo group tumewajua. Na acha niwaambie, mimi kama engineer, mimi nitasimama na serikali na sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma, nitasimama na serikali mpaka 2032. Wale wanapinga serikali wanasema sijui Wajaluo, sijui wamefanya nini, Wajaluo ni wajinga, sijui Wajaluo na Wajaluo, hakuna watu werevu kama Wajaluo. Hii Kenya without Luos hakuna Kenya. Kenya lazima Wajaluo kwa Kenya. Sasa wanatusi ule jamaa yetu Oduor, ule pathologist. Pathologist si mtu ambaye unapata tu kwa barabara. Lazima uende usome. Kama unataka kupasua mtu kama Mwai Kibaki, huwezi enda wewe uende, lazima usome uende kupasua tumbo ya Mwai Kibaki. Lazima usome uende uangalie mwili ya President Toroitich arap Moi. Kwa anafikiria Oduor alikuwa mtu hivi hivi bwana. Oduor ni mtu ambaye amesoma, ni daktari. Hiyo ni kazi ambayo amepewa na serikali na anafanya kulingana na sheria. Sasa kama hizo ndio sasa mnataka kutoa William Samoei Ruto, my friend, hakuna mahali mnaenda. Pigeni tu kelele mwe mnapiga, pigeni tu. Pigeni tu kelele, lakini ikifika 2022 27 tutawagonga tu tena saa 2. Mtabaki mkilialia hapa 24/7. Mtabaki mkilia vile tulikuwa tunalia kitambo. Lakini mimi kama engineer nitakuja kwa kuongeleshe munyamaze, because sasa nitakuwa niko ndani ya serikali, hamtalia sana. Ya mwisho. Kuna jamaa mwingine mkora anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua yeye kazi yake ameenda USA kuenda kuintimidate Kenyans. Na mimi nataka niambie watu wa USA. USA watu hao si leaders wa Kenya. Huyo leader ambaye yuko US, huyo mtu alikuwa impeached. Na tutakubali huyo Rigathi Gachagua anakuja kuharibu jina ya Kenya USA. Wacha niwaambie my friend. Rigathi Gachagua, wewe ulikuwa impeached na hutawahi kuwa kiongozi Kenya. Kazi yako iliisha, huwezi kuwa MCA, huwezi kuwa kitu chochote Kenya hii. Huwezi andikwa hata chief wa kijiji. William Samoei Ruto alishinda na kura ya Wakenya. Hakuwewe kupee kura. Kura ulipatia moja yako. Hiyo yako mimi nimeingia sasa hiyo moja ni yangu, nitaweka hapo ndani, itajaza hiyo yako. Tulia.
Kidogo. So, mimi nataka niwaambie Rigathi Gachagua, wewe kama huna kazi kufanya USA, wewe rudi ukae hapa Kenya tudili na wewe. Nasikia unataka kupanga maandamano. Hatutakubali upange maandamano Kenya hii. Ya mwisho, mimi kama engineer, tumeona wanajeshi wetu wamekufa. Sisi kama serikali tunaomboleza wanajeshi wetu ambao wamekufa na ndege. Na sisi kama Wakenya lazima tuomboleze. Wanajeshi ni wale watu ambao wanatufanya nini? Wanatuchunga. So lazima tuambie serikali hizi mandege za wanajeshi pia waangaliwe. Juzi hapa tulipata ndugu yetu alikufa ambaye anatoka Luo Nyanza, ambaye alikuwa Ogola. So hatutakubali wanajeshi wanakufa kiholela. Lazima mandege yaangaliwe ndio tu wanajeshi wetu wakuwe safe wakifanya kazi yao. So mimi wacha niwaambie wale wanapiga serikali. Wale wanapiga serikali kama wewe.
Sisi una support serikali, una support makombo.
Najua mko wawili watatu, mko watano hapa saa hii.
Tengeneza serikali yenu bwana.
Mimi nataka niwaambie mujipange, msikuje na ukora. Hiyo kora mjukuu tulikuwa na wewe na hiyo kora kitambo tukashindwa nayo. Mkuje na plan nyingine mpya.
Plani iko.
Msikuje na ile kora yenye ambayo tulikuwa tunapiga nayo kitambo.
Plani iko.
Hiyo plan tulishajua.
Plani iko.
Sisi kama serikali tumejipanga vilivyo.
We kama serikali ulichagua Ruto.
Hey, mimi nataka nikwambie tutanyorosha nyinyi come 2027.
Wale.
Na itakuwa once and for all, na ukipigwa bao usijaribu kutoka kwenda kufanya maandamano. Tutawanyorosha mbaya sana. Thank you very much.
An malu ne uyuda.